Vipo, lakini nadhani tusameheane kwa hilo. Niliyoko mbele yenu hapa naitwa Sweetbert Charles ama ABBAH Process, jina langu la ugali. Lakini hapa nimesimama kama CEO wa ABBAH Music. Niko na mapartners wangu PMP Pama na Pozi. Tupo na Kapipo, tuko na msanii wetu Platform. Tunashukuru sana kwa kuitika mwitikio wetu. Basically leo tuko hapa kwa sababu ya vitu kama viwili vitatu vikubwa kabisa ambavyo sisi tunaamini kwamba tulikuwa na kila sababu ya kuwaita ndugu zetu tuviaddress hivi moja kwa moja kwenu ili mpate kujua na vitu kama hivyo, tuone na mjue ambavyo vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wetu. So kama ambavyo unajua, nadhani sikuwahi kuweka official kwenye media kama hivi kwamba kuita waandishi wa habari kama hivi kujua kwamba mimi nafanya kazi na platform. Sasa hivi nafanya kazi na platform kwa takriban miaka miwili sasa, eh? Miwili sio? Miwili huu nadhani tunaingia mwaka wa tatu Mungu akijalia. Miwili, lakini tumekuwa tukipambana hapa na kule kuhakikisha vitu vinakaa sawa, na kama ambavyo mnaona kijana wetu Mungu anamfungulia milango, anasogea as the days goes. Kwa hiyo tuko mbele yenu hapa kusema kwamba kesho tarehe 14 mwezi wa 7 tutatoa single. Kesho asubuhi sana mapema tutatoa single, lakini sio single. Single hii iko chini ya mwamvuli mkubwa kabisa wa EP, kwa sababu lengo kubwa ni hiyo EP ambayo tuna plan kutoa saa hizi. Hii EP itakuwa ina nyimbo 6. Katika hizi nyimbo 6 za kwenye EP hiyo, nyimbo ya kwanza inaitwa, I mean, nyimbo ya kwanza ambayo ni Ananipenda Mario featuring platform featuring Mario, ni nyimbo ambayo tayari ilishatoka. Ndio nyimbo ya kwanza kutoka katika EP hiyo. Leo bwana, kwa hiyo EP ina exclusive ya nyimbo 5 exclusive ambazo mimi nazijua ila nyinyi hamzifahamu hizo 5. Nyinyi nyimbo ambayo mnaijua ni hiyo nyimbo moja ambayo nashukuru Mungu imetoka, imefanya vizuri kabisa kama ambavyo mnajua Ananipenda is a big song obviously, bila kuisifia kwa sababu ni yetu, lakini tunajua hali halisi ni kweli nyimbo ya Ananipenda ni nyimbo kubwa, imefanya vizuri, ukiangalia imeshoot numbers and everything. Kwa hivyo EP hiyo itatoa single 2 kabla ya kudrop hiyo EP kama yenyewe, ambapo hizo single 2 ni kama nilivyosema, hiyo Ananipenda imeshatoka tayari, tunajua ni nyimbo kubwa, lakini kesho naenda kuachia the second single ambayo inaitwa Mtima. Hii Mtima ameimba yeye peke yake, hajashirikiana na mtu yeyote. Tunataka kuona sasa kama yeye tumetaka kuona yeye uwezo wake mwenyewe kusimama kwenye kitu kama hicho, kwa sababu kwenye EP nzima hiyo ndio nyimbo pekee ameimba peke yake, lakini nyimbo karibia 5 zote zilizobakia ameshirikiana na watu tofauti tofauti, kama ambavyo nimekwisha sema awali kwamba mwanzo hiyo nyimbo ambayo ishatoka tayari amefanya na Mario, lakini amefanya nyimbo na Jux, amefanya nyimbo na Maua Sama, amefanya nyimbo na Tommy Flavour, amefanya nyimbo na Darasa kwenye hiyo EP. Kwa hiyo tunaamini EP hii ni EP kubwa sana na itazidi kuleta chachu katika industry ya muziki kwa ujumla, kwa sababu ni EP ambayo ina sound tofauti tofauti, umeona bwana, lakini ni EP ambayo imeshirikisha watu ambao wote tunajua historia zao tayari, washawahi kufanya kuleta doti kwenye kuweka doti kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tunaamini EP hiyo ni EP kubwa sana, lakini lengo kubwa la kufanya hivi vitu vyote ambavyo sisi tunajaribu kuvifanya ni kuangalia namna gani ambavyo sisi tunasaidia serikali katika namna ya kukwamua vijana wenzetu kutoka mtaani au kutia nguvu kwenye vitu ambavyo wanaviamini siku moja kwamba watafika sehemu. Kama unaona platform ni msanii ambaye sisi tunamjua before sisi kuanza kufanya naye kazi, alishaanza kufanya kazi mwenyewe binafsi na alishakuwa na management tofauti tofauti. Unaelewa vizuri bwana. Kwa hiyo tunaona ni kijana ambaye alikuwa anapambana before, lakini sisi katika namna ya kuzidi kudumisha kauli ya kusema inabidi tupige kazi Na ndio maana tunazidi kutia support kubwa kwa msanii Platform na vitu kama hivyo, na tunaamini kwenye kipaji chake siku moja kitaweza kuleta majibu chanya na kitaweza kuwa na mantiki na taifa lake zima, kwa sababu watu kama sisi sasa hivi hatufanyi kitu kwa ajili yetu, tunafanya kitu kwa ajili ya the whole industry na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kumsupport au kwa kufanya kazi na msanii kama Platform ambaye tunajua ni full potential, atazidi kuongeza list ya wasanii wanaofanya vizuri katika industry ya Bongo Flava, na siku moja wataenda kutuwakilisha huko ambapo tunadhani tunajua wote wakienda kutuwakilisha huko tunasema kwamba industry imekuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ninayo furaha sana au ninayo furaha kubwa kufanya kazi na Platform kama CEO wa ABBAH Music. Nimemwona muda mrefu nilikuwa naona kazi zake before ya kuanza kufanya kazi, na nimekuwa nikiappreciate anachokifanya before ya kuanza kufanya kazi, kwa sababu sio tu kwa sababu na appreciate kwa sababu nafanya naye kazi sasa hivi, lakini ni kwa sababu nimeanza kumuona akipiga mbanga zake before sisi kufanya kazi. So nina appreciate sana jitihada zake kwenye kufanya kazi kwake. Kwa hiyo yeah, kama nilivyokuambia leo tuna vitu viwili vitatu ambavyo tutakuwa navyo, lakini before ya kuendelea na vitu vingine naweza nikamkaribisha yeye mwenyewe pia Platform aseme ni jinsi gani yuko excited na album yake kutoka, lakini ni namna gani ambavyo anajisikia kufanya kazi na pengine ni management au watu ambao wanaweza, naweza kusema kwamba wanajielewa, wanajua wapi wanaenda na vitu kama hivyo. Pengine labda tusikize yeye feelings zake na vile ambavyo anaweza kuexpress.
Bwana, mambo vipi? Wote tuko poa, lakini kwanza kabisa nitangulize samahani kwa sababu najua mmekuwa mkisubiri kwa muda mrefu, lakini vitu ambavyo vilikuwa kidogo nje ya uwezo wetu pia. Lakini yote na yote, sisi ni vijana, tupo kwenye kutafuta, kwa hiyo nadhani tutasameheana kwa hilo. Kama alivyosema CEO hapa, leo kuna utambulisho wa EP yangu ambayo naenda kuitoa, lakini pia kama alivyosema track ambazo zinapatikana humo ni track 6 na ambayo ishatoka sasa hivi ni track moja ambayo nimefanya na Mario, lakini siku ya kesho pia tunatoa track nyingine ambayo inaitwa Mtima ambayo nimesimama mimi mwenyewe. Kwangu mimi ni furaha kubwa na ni hatua kubwa katika safari yangu ya muziki kwa sababu ni kitu changu cha kwanza chini ya uongozi wangu wa ABBAH Music pamoja na PNP kukifanya. Kwa hiyo I'm so excited na kwangu hii ni alama nzuri katika safari yangu ya muziki. Na kama tunavyojua, nadhani hakuna nyinyi bila wasanii. Unaelewa? Wasanii content zetu zinaenda kwa sababu yenu, na nyinyi ndio mnasababisha sisi tunajulikana zaidi au tunaonekana zaidi. Kwa hiyo mchango wenu ni mkubwa katika sisi. Kwa hivyo naheshimu pia hicho. That's why leo tumeweza kukutana hivi na kuweza kuleta hiki kilichoko mezani kwetu. Kwa hiyo nisiwe mwingi wa kuongea sana, nimwachie CEO aendelee na mengineyo.
Wakati ndugu yangu Edson Mabele ananifuata kwa mara ya kwanza kuniambia kwamba bwana ABBAH, mimi na kijana napambana naye muda mrefu sana, nadhani huyo ni potential, anaitwa Platform, naomba kama unaweza tukaongeza nguvu tukafanya kazi ambayo kazi, I mean tukafanya biashara na vitu kama hivyo. Nilimwambia Edson before kwamba Edson, mimi naamini sana kwenye kipaji cha huyo msanii, na sababu kubwa inayofanya mimi niongeze nguvu au nitake kusema kwamba okay huyu awe chini ya ABBAH Music na PMP, sio kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hapana, kwa sababu nimeona potential kubwa ya huyu msanii, nimeona huyu msanii ni biashara kubwa. Unaona vizuri bwana, anaweza kwenda popote ambapo sisi tutaamua yeye aende, kama tunaamua kuchanua mabawa yetu vizuri na kutia nguvu. Kwa hiyo nadhani hata kazi, mtu jinsi ambavyo unaweza kutia juhudi katika kazi, kwanza inaanzia wewe namna gani ambavyo unaipenda kazi yako na mazingira yake. Kwa hiyo mimi niko committed 100% kutia nguvu yangu kwa msanii, na kama ambavyo mnaona since tumekuwa tukiungana na ABBAH Music, mmeona mabadiliko ya huyu msanii kiukweli.
Mmeona anavyo shoot numbers, mmeona ambavyo amekuwa nyimbo zake zimekuwa pitched kwenye digital platform tofauti tofauti na kwenye playlist tofauti tofauti kubwa, lakini mmeona ni namna gani ambavyo yeye anakuwa kimuziki, hata sound wise ukisikia anavyoimba na vitu kama hivyo. So mimi nadhani Edison ana lolote la kuongea? Una lolote la kuongea? Okay, Kapipo, una lolote la kuongea? Me, I'm so proud of you. Najua wewe utafanya vitu vikubwa sana. Mimi na familia yako nzima inaamini kwamba wewe una kitu kikubwa. Kwa hiyo let's push, let's focus. Mungu tumtangulize mbele kwa sababu kuna vitu vingi unajua. Yeah. Na nje na hapo, kesho tunaachia hiyo nyimbo tarehe 16. I mean tarehe 14 tunaachia hiyo nyimbo kesho. Uzuri wake kesho unaenda sawa na kaka yako ujue. Si mnajua kwamba Alikiba kesho anatoa nyimbo na Marioo.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo familia yangu nzima kesho iko nje jamani. Hiyo ngoma pia nimeitengeneza mimi na hii nimetengeneza mimi. Kwa hiyo tunaachia madubwana mawili kesho na uhakika nakwambieni lazima yatatikisa, kwa sababu unajua madubwana haya ni mazito, na mnajua mimi huwaga sifanyagi mikono mepesi mepesi. Nikitia kitu ninatia kinu kweli, afu nakausha, nafanya vitu vingine, nikitia kitu kinu. Kwa hiyo na uhakika na hivi vitu ambavyo navifanya. Kesho hizi project mbili zote zitatoka. Inshallah Mungu ajalie wepesi, zifanye vizuri, ziende pia pale juu zikatingisha kidogo kwenye trending pale, unaona vizuri bwana. Lakini pia kwenye platform kubwa huko, kwenye ma playlist makubwa, yaende yakafanya vizuri, yarudishe majibu positive na vitu kama hivyo. So
Labda sorry, nimechelewa kidogo, sijajua kama nishakuzungumzia. Nimeachia ngoma moja.
Yeah.
yes, iko hivi.
EP. Sasa sababu nini?
EP hiyo na ngoma 6.
So katika swala la malipo mmeweza kukubaliana vizuri, kwa sababu isije kawa ndo akawa anailipia gari ambayo umemwachia leo.
Muziki ni biashara, nitakwambia kweli bila kudanganya. Sawa? Na kuna namna nyingi ya kufanya hii biashara ikawa biashara huru kwa wote wawili. Unaelewa vizuri bwana? Naweza nikampatia gari kwa mapenzi yangu au kwa mapenzi ya management kwamba sisi tunapenda anachokifanya, tukampa gari kwa sababu tunajua sisi tutarudisha hela yetu. Si ana kipaji huyu au uongo? Umeona bwana? Lakini naweza kusema bwana, kuna njia tofauti tofauti za kufanya ili biashara kuwa huru, kwa sababu sisi sio watu waongo waongo. Sio kudanganya kwamba bwana, hata wanavyosema hivyo kuna baadhi ya management pia inafanya kwa sababu ni biashara. Tunaweza tukampa gari kama mkopo akalipia baadaye, lakini hii sio hivyo. Hii ni management imeamua kumpatia gari kwa upendo na kwa kuamini kwamba hii ni asset, kwamba sisi tunaamini kwamba hii ni asset. Unaelewa vizuri bwana. Ukiwa unasaini kwenye label kubwa, unajua hizi record label kubwa kuna signing fee. Unajua signing fee kwamba kwa sababu umekubali kusign kuna donge nono unapewa. Si unajua ili tu ikumotivate, ili wewe uwe comfortable kwenye kufanya kazi zako. Ndio maana unaambiwa Cristiano Ronaldo kanunuliwa kwa sijui pound milioni ngapi, unaelewa vizuri. Kuna signing fee, hela yake ya kusign na kuna hela ya kwenda kwenye club. Kwa hiyo hii ni kama motivation kwa huyu kijana kwamba tunaamini aturushi garasa, kwamba huyu tunaamini kwamba ni asset, na ili yeye mwenyewe tu awe na confidence kwamba ni asset, sisi tunamuonesha kwamba sisi tunakuamini. Kwa ni swala la yeye kushindwa kuiconvert hiyo motivation kwenye, yaani hiyo huo uaminifu kwenye motivation, kummotivate yeye azidi kupiga hatua. Yeye ndo ashindwe. Lakini sisi tumemuonesha 100% kwamba tunaamini kwamba yeye anaweza kuwa msanii mkubwa kama ambavyo wasanii wakubwa ambao tunawaona, na yeye anaweza kuleta mabadiliko chanya kabisa kwenye industry. Tumemuonesha kwamba sisi tunamwamini. Yes.
Sawa, muziki ni biashara. Sasa tunaliweka vipi sawa hili kwenye makubaliano ya ngoma ya msanii? Itakuwa ni hatimiliki yake au itakuwa ni hatimiliki ya management ambayo yuko hivi sasa platform?
Unajua hayo ni makubaliano ya ndani kabisa ya kati ya msanii na management. Nadhani kama ningekuwa na ruhusa ya kutoka kwenye management kulitoa hili, ningelitoa, lakini sitoweza kulitoa hili kwamba kusema kwamba hiyo ngoma itakuwa chini ya management au vipi au vipi, kwa sababu hayo ni Kunajua kuna kitu kinaitwa non disclosure agreement. Kwa hiyo nikitoa nje itakuwa nime disclose vitu ambavyo havitakiwi kutoka nje. Yeah.
Lakini kuna makubaliano.
Kuna makubaliano obviously, ndio maana tupo hapa.
Sawa.
Yes.
Mwanzo platform alikuwa na management nyingine, sasa hivi ipo ndani ya management nyingine kwenye biashara hizi.
Ndio. Ndio.
Kuna makubaliano gani hapa baina ya watu wawili, ili hii management yake ya mwanzo itaendelea kusimama kama awali na stakabadhi zake atakuwa anazipata kistahiki, na huku management nyingine ambayo sasa imeingia, yani inakuwaje?
Mimi nitakwambia ukweli. Nitakwambia ukweli. Tangia platform imekuwa under ABBAH Music, mimi sijasikia kuhusiana na story kuhusiana na sijasikia story kuhusiana na management yake ya nyuma. Na wala sitaki hata kusikia, kwa sababu mimi naamini wao walimalizana na tunahesabu kama wao walikuwa ni watu moja kati ya watu ambao walikuwa wanajaribu kufanya dreams za kijana kuwa, lakini kwa sababu ya maelewano wakaishia pale walipoishia. Na mimi sitaki kuhoji kwa nini wameishia pale, sitaki kuhoji kwa na vitu kama hivyo. Nataka kwa sababu mimi na yeye tuko fresh, tulianza fresh, na kama ninavyokuambia huu ni mwaka wa pili sasa tumefanya kazi, huu mwaka wa pili sasa hivi tumesign tangia mwaka juzi mwishoni kama sikosei, mwaka juzi mwishoni tumesign na platform. Tena tumesign kwenye jengo hili hili ujue.
Yeah, hapa.
Mwanasheria wetu yuko floor namba ngapi sijui hapa.
Yuko hapa.
Tumesign hapa hapa. So yeye hakuondoka kwenye management yake kwa ugomvi, aliondoka sawa, wakaelewana, akaondoka. Biashara yao na management ilifungwa pale mwanzo. Kwa hiyo mimi nimeanza kufanya naye kazi, hakuwa na kizuizi wala kipingamizi chochote ambacho kilinifanya mimi ningemuuliza kwamba vipi, mauzo yenu yalikuwaje, si nini? Si, I don't do that kiukweli. Yes.
Sawa.
Swali zuri sana, swali zuri sana, na kwa sababu umeniuliza nitapenda kusema. Platform nyimbo yake ya Ananipenda inafanya vizuri sana Spain huko. Sana, ukiangalia numbers nini nini inafanya sana vizuri yani. Especially Spotify na vitu kama hivyo. Na Ananipenda inayo remix yake ambayo remix tumefanya na wasanii wakubwa kabisa wa huko. Kuna msanii anaitwa Gino Mela, ni msanii mkubwa, ukimwangalia numbers zake ana numbers kubwa kuliko msanii yeyote mkubwa wa Tanzania unamjua wewe, au East Africa unamjua wewe, ni msanii mkubwa kabisa. Na pia ameshirikiana na msanii mwingine anaitwa Soge Kulebra, naye ni msanii mkubwa ambaye ana numbers kushinda wasanii wote unajua wewe wakubwa East Africa. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo katika namna ya kuzidi kudumisha hilo jina la Above and Beyond, pia tutatoa remix ya Ananipenda. Umeona bwana, na itakuwa ni nyimbo kubwa pia naamini, kwa sababu watu wakubwa wameshirikishwa na vitu kama hivyo. Yes. Lakini kwa kuanza, unajua hata mimi, hata mtoto waga anaanza kwa one step at a time. Nasema huwezi kuanza na kuanza akapiga hatua sijui kama anataka kuruka choo, unajua zile. Ni lazima kuanza kidogo kidogo, kwa sababu akimaliza kila kitu sasa hivi mapema, baadaye by the time ambapo anatakiwa kufanya hivyo vitu vikubwa, yeye akawa hana cha kufanya tena. You get it? Kwa sasa hivi hata hii collab nadhani ni kubwa sana kwake. Ni vile tu kwa sababu nyimbo tumetoa sasa hivi na wale pale wanataka kufanya collab, I mean remix ya hiyo nyimbo sasa hivi, tumeona tuna sababu ya ku limit our chances. Tumeamua kufanya, lakini nisingependa sasa hivi afanye collab za nje, ni mapema sana kwa sababu bado ana vingi vya kuwaonyesha watu hapa au East Africa au kwa Afrika nzima. Yes.
Sawa. Kwa wakati huo huo sasa hizo collab za ndani ambazo umezungumza.
Kwanza kabla tu kuanzia kwa platform, mimi mwenyewe kama ABBAH na ABBAH Music, unaona mimi na play part kama producer, lakini na play part kama a person in the management kwenye wasanii kadhaa unajua, na bado nafanya kazi na kila msanii wa kila label, na sina mpaka kufanya kazi na mtu yoyote kwa sababu siamini kwenye mipaka. Unajua, kwa sababu kama kuna mpaka it means kuna sababu kubwa ya mtu husika kuweka mpaka, lakini mimi siamini wala sioni sababu ya huyu kama msanii kwenye kukua kwake akianza kuweka mipaka na watu, hataki kufanya kazi na huyu, hataki kufanya kazi. Sio tu wasanii, hata producers. Yaani mimi namruhusu yeye kufanya kazi na producer yoyote. Sio kwa sababu yuko ABBAH Music basi nataka kufanya kazi na mimi, kufanya kazi na Kapipo, kufanya kazi na nani, hapana.
Anaweza yeye kuwa huru kujiamulia kufanya kazi na producer yoyote na msanii yoyote ambaye yeye anadhani akifanya naye kazi kutakuwa kuna mantiki ya yeye kufanya kazi na huyo msanii au producer. So hakuna mipaka kabisa. Hizi okay, kwanza mimi ndio executive producer wa hiyo EP, lakini mimi nimetengeneza ngoma 5 and then nyimbo moja kati ya ngoma 6 hizi ametengeneza producer mmoja anaitwa Cookie Daddy. Yes. Kwa hiyo Cookie Daddy ametengeneza ngoma moja katika hiyo EP ya platform. Lakini as a executive producer nime oversee EP nzima, lakini pia Kapipo ana mchango wake kwenye hiyo EP. Yes.